Wizara ya Madini, Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 292 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuwasaidia wachimbaji wadogo nchini wakiwemo wachimbaji wa madini wa wilaya ya Ulanga unahusisha mambo yafuatayo. Moja, kuwekeza zaidi katika utafiti wa kina kugundua uwepo wa madini katika maeneo mbalimbali ili kuwaongoza vizuri wachimbaji wadogo. Pili, utoaji wa leseni za uchimbaji kwa wachimbaji wadogo. Tatu, kutoa elimu ya matumizi ya teknolojia sahihi ya uchimbaji ili kuongeza tija. Nne, huduma ya uchorongaji kwa gharama nafuu kupitia Shirika la Madini Tanzania STAMICO. Tano, upatikanaji wa mikopo nafuu kwa wachimbaji. Na sita, fursa ya ukodishaji wa mitambo na vifaa chini ya usimamizi wa STAMICO.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana kwa majibu mazuri. Licha ya majibu mazuri ya serikali, na maswali mawili madogo. Kwa kuwa wachimbaji hawa wamefanya hii ya uchimbaji kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka mingi, kwa shida. Je, haya majibu mazuri uliyoyatoa, mpango huu utatekeleza lini? Swali langu la pili, kwa kuwa hawa wachimbaji wadogo wengine wana tayari leseni kwenye vitalu hivyo wanavyochimba kwa shida, je, kuna mpango gani wa serikali wa kuwaunganisha na wawekezaji ili waweze kufanya uchimbaji wa ubia?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji, tumekwisha kuanza utekelezaji wa mpango ambao nimeuainisha. Tayari mwaka 2022 timu ya GST ilitumwa kwa ajili ya kufanya utafiti na utafiti ule ulikamilika na ukawasilishwa katika ofisi za wilaya ambayo pia imeainisha maeneo ambayo yana sehemu rafiki ya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, lakini pia zoezi la utoaji wa leseni linaendelea na kuunganisha pia na benki na taasisi za fedha, kazi hii inaendelea. Nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba sio kwamba tunategemea kuanza, inaendelea hivi sasa na wachimbaji wa wilaya ya Ulanga pia watanufaika katika hili. La pili, la kuhusu kuwatafutia wawekezaji, kuwatafutia wachimbaji hao wawekezaji. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 kimeeleza wazi, kimetoa nafasi ya wachimbaji wadogo kupata msaada wa kiufundi pale ambapo wanaweza kuwapata wawekezaji wa kuingia nao makubaliano. Sisi kama wizara tutaendelea kuwasimamia wachimbaji wadogo ili waweze kupata msaada huu wa kiufundi na waongeze tija katika uzalishaji wao. Sambamba na hiyo pia tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na safari mbalimbali za nje ya nchi kuwakutanisha na wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kuingia nao bia kwa ajili ya kuongeza tija kwenye uzalishaji wao.